Jambo la pili ni kuelekea kwanza kesho. Kesho ni kumbukumbu ya mwaka mmoja tokea amefariki rais wa awamu ya tano Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli tarehe 17, siku kama ya kesho, kupitia kwa sauti ya aliyekuwa makamu wa rais ambaye sasa hivi ndio rais wa nchi hii, mama yetu Samia. Usiku ule tulitangaziwa habari za huzuni sana za kufariki kwa rais wetu wa awamu ya tano. Sisi Wanayanga kama sehemu ya Watanzania tunakumbuka mema mengi ya Rais Magufuli katika miaka yake inayozidi mitano na inayokaribia sita ya utawala wake kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kwa dhati kabisa tunaungana na Watanzania wengine wote kumkumbuka rais huyu aliyekuwa akipendwa, na kwa kupitia na kwa niaba ya kamati ya utendaji chini ya Dr. Msola na wanayanga wote tunaungana na Mheshimiwa Rais ambaye tayari tunaambiwa kesho atakuwa Chato Geita katika kumbukumbu hiyo. Nasi wanayanga tuna jambo kesho tutalifanya kwa ajili ya kumkumbuka rais aliyepita, Rais Magufuli. Tanzania huwa tunatumia ex-president ama former president ama retired president katika lugha zetu. Wa Marekani ukishakuwa rais huwa unakuwa rais tu, unaitwa hivyo president. Yani Obama haitwi ex-president au former president au retired president, anaitwa President Obama. Bill Clinton haitwi retired president, anaitwa president. Anabaki kuwa rais tu, rais anabaki kuwa msemaji wa mpira, anabaki kuwa msemaji tu, anakushastaafu. Kwa hiyo tunamkumbuka Rais Magufuli na kesho tutakwenda Ocean Road. Ni hospitali aliyokuwa jirani na alipoishi pale Magogoni, na sisi tumeichagua mahsus kesho mchana, technical bench na vile kocha atakavyoona na baadhi ya wachezaji, management ya Yanga, uongozi wa Yanga kupitia GSM Foundation, ile ile taasisi inayosimamia na inayoratibu mambo ya watu kwa mwamvuli wa Young Africans. Tutakwenda pale kufanya jambo, tutapeleka kidogo tulichojaliwa kwa ajili ya kumkumbuka Rais Magufuli ambaye alifariki tarehe kama ya kesho pale Ocean Road. Na tunaomba wanayanga na Watanzania kwa ujumla kokote walipo, basi kesho wamuombee salama huku walipo rais wetu ambaye amefanya mambo makubwa kwa ajili ya nchi yake na kwa ajili yetu. Hilo ni jambo la pili. Jambo la mwisho na mahsusi zaidi ni adhimisho la mwaka mmoja wa uongozi wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ambaye insha Allah tarehe 19 siku ya Jumamosi ndiyo kilele chake. Tarehe 19 March 2021 Jaji mkuu wa nchi Profesa Ibrahim Juma alimwapisha Rais Samia kuwa rais wa jamhuri, rais wa taifa hili. Jumamosi anatimiza mwaka mmoja. Kwa sasa ndiye rais pekee mwanamke Afrika aliyepo madarakani na ni wa pili katika historia ya Mwafrika mwanamke kuwa head of state. Wako marais wengi wanawake Afrika wanaongoza taasisi mbalimbali, lakini sio mkuu wa dola. Unajua kuna serikali afu kuna dola, eh?
Wengi mnashindwa kutofautisha. Unaweza ukawa unaongoza serikali haina dola. Huyu ni mkuu wa serikali afu mkuu wa dola. Ili dola lazima muelewe dola ni nini. Dola maana yake ni pamoja na majeshi yote, yeye ndo chief of command. Ukimuona pale kafunga kavaa mtandio wake ukadhani mtu tu, hapana, yule anaongoza dola. Akisema twende twende, akisema kaa kaa. Mwanamke Mtanzania, hatuwezi kuona amekaa mwaka mzima alafu club kubwa kama hii ya watu haifanyi jambo kwa ajili yake. Haiwezekani. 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 Sisi Yanga, kwa sababu kama nilivyosema mwanzo, hii ni klabu ya watu, lazima ishughulike na majambo ya watu. Kwa hiyo Jumamosi ni kilele cha mwaka mmoja wa rais mpendwa wa nchi, amiri jeshi mkuu, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Shughuli yake itaanza siku ya Ijumaa. Ijumaa, Hospitali ya Taifa Muhimbili, wanachama na washabiki wa Yanga wa Dar es Salaam na vitongoji vyake, tukutane pale kwenye benki ya damu. Lazima tuonyeshe kwa vitendo furaha yetu ya anniversary ya mwaka mmoja wa mama kwa kuchangia benki ya damu ya Muhimbili. Na kwa wale watu 200 wa mwanzo tutawapa zawadi ya jezi kila mmoja watakaokuja pale wana Yanga. Mtu mwingine ukija na ukawahi ukawa watatu au wanne na wewe sio mwana Yanga, tutafurahi na jezi utapewa tena, kwa sababu wewe utakuwa umekuja kwa ajili ya kutaka jezi ya Mayele na jina tutaliandika.
Tutampa jezi.
Tunafanya hii jambo kwa raha na hatulifanyi kwa Yanga Dar es Salaam tu, all over the country. Wanachama wetu wote wa mikoani, jikusanyeni, tengenezeni ka organization fulani hivi kupitia matawi yenu. Siku ya Ijumaa twende katika hospitali za rufaa au za wilaya au za mikoa kuchangia damu. Kuna watu wengi wanapoteza maisha kwa kukosa damu. Tumsaidie rais wetu. Haya mengine yako ndani ya uwezo wetu. Sio kila jambo rais atafanya au serikali itafanya, mengine ni yetu. Jumamosi, siku ya kilele, asubuhi saa 2, wanayanga wa Dar es Salaam matawi yote na wote na matawi yote nchi nzima, ni siku ya usafi. Yote ni katika maadhimisho ya mwaka mmoja wa mama kupitia matawi yao maeneo ya jirani, basi watu wafanye usafi. Na hapa tutaomba support ya Regional Commissioner Mr. Clean Amos Makalla atusaidie katika kulipush hili jambo. Anaitaka Dar es Salaam yake iwe safi, na sisi kwa sababu siku ni anniversary ya mama tutafanya hivyo nchi nzima. Lakini jioni ndiyo kilele chenyewe. Na hapa tunawashukuru bodi ya ligi na TFF walipofikiria kuisogeza mbele hii mechi, labda walizingatia itakuwa ni siku ya kilele cha anniversary mwaka mmoja wa mama akiwa katika uongozi. Sipendi kutumia akiwa katika utawala. Staili ya mama ya uongozi wake hatawali, anaongoza. Unajua unaweza ukawa kiongozi afu unatawala, alafu kuna kiongozi unaongoza. Mama staili yake, ndio maana nasema anaupiga mwingi kwa sababu anaongoza watu, hatawali watu. Kwa niite mwaka mmoja wa uongozi wa mama, sio wa utawala wa mama.
Jioni ni kilele, kutakuwa na shamra shamra, ni wiki ya mwananchi, ni kilele cha wiki ya mwananchi, ni vile vile tu kutakuwa na burudani mbalimbali, mechi ya utangulizi tutacheza sisi viongozi wa Yanga, na mie ndo nitakayekuwa captain namba 8 pale katikati. Wale walikuwa hawajaniona nikicheza Jumamosi msikose pale na kwa katikati. Yule Shua Boy sijui nani wote mtawatukana, mtasema kwa nini aje Shua Boy tusimwache tukusajili wewe. Jumamosi hiyo pale katikati na kwa sichezi, nitakuwa nadarsisha. Tunacheza na wasanii. Tunacheza na wasanii Bongo Flava, Bongo Movie wanachanganyika. Huko katika ismu ya msanii jiweke kule. Jumamosi, Bumbulu sema ngapi?
Nikicheza beki.
Reserve, okay. Atakuwepo reserve. Jumamosi tunacheza mechi uongozi wa Yanga na wasanii ikitanguliwa, lakini kutakuwa na burudani za serikali, wasanii mbalimbali. Na hawa wasanii ningeomba tutakuwa kesho na kesho kutwa tutataja idadi ya wasanii watakaokuwepo wakubwa. Yanga hatuna jambo dogo, mnatufahamu. Yaani si hatuna jambo dogo hiyo.
Haijawahi kutokea.
Na kama shughuli zake za kikazi hazitambana, basi aungane na Watanzania wapenda mpira, wananchi pale Benjamin Mkapa, aje kuwa mgeni rasmi kwenye mchezo wetu dhidi ya KMC. Rais ana mambo mengi, ana kazi nyingi, hatuwezi kujua kama ratiba yake itakuwaje, lakini kama ratiba yake itakuwa flexible, akaja akajumuika na Watanzania kusherehekea mwaka mmoja katika uongozi wake. Wengi wengi hawajui, labda nataka niwakumbushe kwa nini tunafanya haya watu wa mpira na kwa nini Yanga tunafanya haya. Katika kipindi cha mwaka mmoja cha uongozi wa Mama Samia Suluhu Hassan, kitu kikubwa ambacho amekifanya ni kuondoa kodi. Sijui mimi mtaalamu wa kodi, sijui si ndio ya VAT au si mnaita nini, lakini ameondoa kodi kwenye nyasi bandia. Ndugu zangu, kama kuna changamoto kubwa kwenye mpira wa nchi ni ubovu wa pitch zetu, ubovu wa viwanja vyetu. Kuondoa ile kodi ni jambo kubwa sana ametutendea watu wa mpira, na mtaona sasa viwanja vingi vya nyasi bandia vitaibuka Tanzania, sababu kodi ni kubwa. Clubs na taasisi nyingine hazina uwezo, lakini kwa kuondoa kodi ile, maanake atasaidia sasa viwanja vingi kujengwa. Hapa Mama Samia tunarudi tena, ameupiga mwingi. Lakini kubwa la pili alilofanya ni kwa serikali yake kutenga budget kwa ajili ya timu ya taifa. Ndugu zangu, nchi zote hizo mnazozisikia Senegal, juzi juzi nilikuwa napitia wale Senegal, gharama walizotumia kwenye AFCON iliyopita ambazo zimebebwa na serikali, sio FA, ni dola za Kimarekani milioni 17. Ndugu zangu, mpira ni gharama. Senegal imekuwa mabingwa wa Afrika, usidhani kwamba imeibuka tu kama uyoga. Serikali imeinvest very serious, na mama ameshaanza kuonyesha mwelekeo huo. Miaka ya huko nyuma 80s kurudi nyuma, serikali ilikuwa inabeba gharama za timu ya taifa, na mpaka hizi clubs zikishiriki kwenye tournament za Afrika ilikuwa ni wajibu wa serikali. Lakini baada ya mabadiliko ya kimifumo na nini, sasa ikaachiwa shirikisho na clubs husika na wadau. Lakini bado karibu 99% ya nchi zote za Afrika zinalipia gharama zote za timu za taifa, zote za michezo yote. When it comes kwenye timu ya taifa ni issue ya serikali. Wale national flag carriers haiwezi tena shirikisho TFF wahangaike na program za maendeleo, program za kufundisha makocha, kuelimisha maafisa habari na changamoto zake, Fanya hiki na hiki, alafu bado ibebe mzigo wa timu ya taifa, kisa tu wao ni shirikisho la mpira la nchi. Hapana, mama ameonyesha mwelekeo, na tunaamini kwenye bajeti zijazo tutasikia tena makocha wa timu za taifa wamebeba dhamana serikali. Tutasikia tena timu ya taifa ikikaa hotelini ni gharama za serikali. Zamani ilikuwepo. Mimi wakati nakuwa, timu ya taifa hii ilikuwa inakaa aidha Bahari Beach Hotel, aidha Kunduchi Beach Hotel au New Africa. Imepotea sana, ilikuwa enda Rungwe. Gharama ilikuwa serikali kupitia BMT. Ndio nyie mkuwepo, mlikuwa vidukubwa. Mimi nilikuwepo hapa mjini, nimeona, najua, sikuhadithiwa. Gharama za timu za taifa zilikuwa ni za serikali, na ndivyo wanavyofanya serikali zote. Sasa mama huyu kwa mapenzi yake ametundolea kodi kwenye bandia. Serikali imeshaanza kutenga budget kwenye timu za taifa, naamini itachukua mzigo uliopo wa kuhudumia timu za taifa. Hizi clubs hizi watu wachie, kwa sababu sasa hivi mpira clubs zimeingia katika mifumo mingine ambao club sasa ni makampuni. Huku sisi atupe tu support kwa maana ya mambo mengine, lakini kuweka kambini hizo, kulipa mishahara hizo ni jukumu letu. Lakini ukiacha hiyo, mnafahamu Mama Samia katika kipindi chake cha mwaka mmoja nyuma amesupport sana mpira wa wanawake. Yaani maendeleo yaliyopatikana katika kipindi cha mwaka mmoja kwenye soka la wanawake ni makubwa kuliko maendeleo yote yaliyopatikana tokea uhuru ndani ya mwaka mmoja. Mnakumbuka vikombe vingapi tumeshinda na support ya serikali kwenye Twiga Stars na zile timu nyingine Tanzanites na nini. Lazima sisi Yanga, kama nilivyosema, kwa sababu ni timu ya watu, lazima tuonyeshe tunamsupport rais. Unakaa unasema oh, maana wengine watatoka hapa Yanga kila siku mara hiki, unajipendekeza. Tusipojipendekeza kwa rais wetu tukajipendekeza kwa nani? Obama, Putini, mmerogwa. Yaani lazima sasa mtu anakusema eti kwa kujipendekeza kwa rais wako. Ebo, nijipendekeze kwa nani? Nisipompamba rais wangu nimpambe nani? Putin? Haiwezekani. Huyu ni rais wetu, lazima tueleze mazuri anayofanya, lazima tumpe support. Akipata support huyu anapata nguvu ya kuwatumikia watu. Kwa hiyo lazima sisi kama Young Africans, hii ndio klabu ya watu, hii ndio klabu yenye wananchi, lazima tuonyeshe kwa vitendo kumsupport rais, na tutafanya hivyo siku ya Jumamosi. Kwa hiyo niwaombe na nyinyi wanahabari, hili mkalisemee, msione haya. Leo kuna mchambuzi mmoja baada ya kutoa taarifa ya kwamba tuna press, ameandika Yanga kila siku press. Ni dhambi? Si content,
Alafu hiyo hiyo press ambayo yeye ndio inampa content ya kuzungumza kila siku.
ni content. Kwa hiyo tusiliseme hili ya jambo la nani anniversary ya mama kwa sababu tunaogopa. Tumefanya press juzi, wamefanya hapa kana Bumbuli na Senzo. Ilikuwa press ya nini? Kwenye uchaguzi. Tusingesema. Kwa hiyo tusiwaambie Yanga kama kuna uchaguzi, tusiwakumbushe watu kujisajili, kisa tunaogopa, tunasema kila siku tuna press. Sisi bora sisi tuna press. Ingine bado tuyaache basi, sio karibu maudhui bure hapa. Hawa watu wetu bwana, wakati mwingine tuwaache, tuna na wanaparanganya, lakini mimi majibu yangu yapo mwezi wa 5. Sasa hivi hata sijibu. Majibu yangu mahsusi yapo mwezi wa 5. Tuombe uhai na majaliwa. Watanijua Haji anafananaje katika kujibu. Nyie subirini tu, nyie waacheni sasa hivi waseme, waandike, mimi nawaangalia wote. Nitawafyatua mmoja mmoja mwezi wa 5. Nisubirini tu. Mimi nimewekea kiporo, mimi nina kisasi. Mimi ukinifanyia jambo nakaa kimya kama nimeliacha. Kumbe nimeweka kitu. Mimi Mzaramu ninanongwa kahawa nyeusi. Nyeusi ya moto, chungu, kikombe chake kidogo, vyote sifa mbaya, mimi nakaa nazo. Mimi jambo ukinifanyia na kunyuki kama sijaona. Alafu nakutafutia timing, muda muafaka, piga mtama mmoja tu. Basi niwashukuru sana, lakini amezungumza kakaangu hapa Hassan kuhusu Aisha. Aisha ametupa heshima. Kwanza jina lake ni jina zuri. Katika wake wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Aliyekuwa akipendwa ni Bibi Aisha katika wake zake wale best alikuwa akimpenda miongoni mwa wake wa Mtume ni Bibi Aisha radhiallahu anha. Kwa hiyo Bibi Aisha na sisi Yanga tunampenda na dunia inampenda, kutoka kucheza Yanga mpaka kwenda kucheza Premier League ya Sweden bila trial. Hii wengekuwa wenzetu, subhana man ghamara alwujuda bijudi tahiyatan, du, ingesemwa maana yake tuongee mpaka na Eto'o. Eto'o baadaye akatuunganisha na yule rais wa ile club, tukaongea na Infantino. Infantino akatuunganisha na yule alikuwa rais wa CAF wa zamani Issa Hayatou. Yani lingefanywa kama vile jambo mahsus, lakini Yanga tunasema.
Kasi Media, infos, updates, news and gossip in town. Yote ndani ya Kasi Media. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wana. Tukuletee zote kiganjani. Wow.